Sports Updates. Baada ya kuanza vizuri katika ajira yake mpya ya Yanga, mshambuliaji wa Yanga Mghana Michael Sarpong amefunguka kuwa ndoto yake kubwa kwa sasa ndani ya timu hiyo ni kuendelea kufunga kwa kuwa ndio jukumu lake kubwa. Sarpong amejiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Rayon Sports ya Rwanda na tayari ameanza kuwasha moto ndani ya kikosi cha timu hiyo kufuatia kufunga bao moja kati ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Aigle Noir ya Burundi waliocheza nayo weekend iliyopita kwenye kilele cha wiki ya mwananchi jijini Dar es Salaam. Halikadhalika, kutoka katika viunga vya Msimbazi, kocha wa timu hiyo Mbelgiji Steven Van der Broek amefunguka kwamba striker wake Meddie Kagere anakaa benchi kutokana na yeye kupanga na kuchagua timu kutokana na aina ya timu ambayo anaenda kukutana nayo kwenye mechi zao. Amesema anachagua timu kutokana na mfumo ulivyo na namna wanavyocheza. Hajui kwa nini watu wanazungumzia kuhusiana na mtu mmoja. Amesema anaangalia mafanikio zaidi ya timu, kama wanashinda iwe timu na hata wakipoteza ni kwa ajili ya timu, na hata wachukue mataji ni kwa ajili ya timu, sio mtu mmoja. Amesema hivyo Steven Van der Broek, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi. Simba itatupa karata yake ya kwanza dhidi ya timu ya IHF kule jijini Mbeya, na tayari kikosi hicho kipo kule jijini Mbeya kwa ajili ya kuanza msimu mpya wa ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara VPL ambao utaanza Septemba 6 mwaka huu wa 2020 siku ya Jumapili. Halikadhalika, kutoka hapo hapo kwenye viunga vya wanamsimbazi, uongozi wa klabu ya Simba umemtangaza ndugu Hamisi Kisiwa kuwa kaimu mkurugenzi wa wanachama na mashabiki kuanzia leo Ijumaa tarehe 4 Septemba 2020. Klabu hiyo inawaomba wanachama, mashabiki na wadau wote kuwasiliana na ndugu Kisiwa kwa mambo yote ambayo yanahusu wanachama pamoja na mashabiki. Mkurugenzi aliyekuwepo kwenye nafasi hiyo hahusiki na shughuli za klabu ya Simba kwa sasa, na wanaomba wote kuzingatia mabadiliko hayo kwenye management ya klabu yao ya Simba. Hizo ni sports updates ambazo nimekusogezea kutoka katika viunga tofauti tofauti vya kimichezo, na hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Chazi. Endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV.